Nimeoteshwa niko kwenye mlima wa Valhalla. Kwa watu ambao wako aware na culture za Norse, kwa maana ya Norse mythology, watakuwa wanafahamu Valhalla inamaanisha nini. Nimeliona jina la Hersi limeandikwa kwenye kiti katika mlima Valhalla. Ikanibidi niulize, kwa nini Hersi jina lake limeandikwa? Kaambiwa Bulla, Engineer Hersi Said, he is destined with a greatness. Hersi Said ameshabashiriwa ukubwa. Yuko hapo kwa sababu ya vision yake, yuko hapo kutokana na uwezo wake mkubwa kama kiongozi. Hersi yuko pale kama kiongozi, hajabebwa. Kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza, ama inawezekana walichelewa kufahamu kwa nini Engineer Hersi Said alifungua website. Lakini kwa mtu ambaye anafikiria, na katika ndoto mimi nimeonyeshwa ni kwamba Engineer Hersi alikuwa anajiandaa yeye mwenyewe kuja kuwa kiongozi mkubwa. Ukiwa na ndoto za kuwa kiongozi mkubwa, hupaswi kusubiria mtu mwingine aje. Imagine anafungua website. Watu hawakuwa wanafahamu website maana yake nini. Lakini kupitia website inawezekana Hersi akawa amelala zake huko nyumbani kwake. Lakini kuna mtu sasa hivi usiku huu anapitia website ya Hersi, anatazama mission na vision as a leader za Hersi. Sasa mtu akishaona huyu mtu yuko smart, anamuappoint, anampromote somewhere. So Hersi, he is destined with a greatness. Lakini pia tunafahamu namna ambavyo kumekuwa na changamoto, namna ambavyo Hersi amekuwa katika huu uongozi wake. Tunafahamu kuna upande haupo sawa na Hersi, na ndio upande ambao umeshika mpini, si unanielewa? Kwa hiyo ingekuwa ngumu sana kwa Hersi kumuona anapiga hatua pap ACA pap sasa hivi FIFA. Ni Mwenyezi Mungu, yaani Hersi ameshaandaliwa kuwa pale. Kwa hiyo huyu mtu inabidi tumlinde sana, kwa sababu hajasubiri mtu ambebe kwenye mbeleko ili mradi afike pale. Ni juhudi zake, ni maono yake, ni ambition zake ndizo ambazo zimemfanya leo hii tunamzungumza Hersi kama mjumbe wa kamati ya michuano ya vilabu kwa FIFA, michuano ambayo inaandaliwa na FIFA. Hii haijaja hivi hivi jamani. Ni
Usiku wa manane sasa hivi nimeshindwa kulala kwa sababu nimeshushiwa kama ni muujiza ama niseme nimeoteshwa kwamba Bulla, inabidi wewe ndio uwe mtetezi na msemaji wa wanyonge kwa sababu watu wanadanganywa. Na hili ni kuhusiana na hizi notions za manager in Europe na manager in Africa. Bros, tuache uongo. Yaani tuache uongo, tuache kutake advantage kutokana na kwamba Watanzania wengi wetu hatuna elimu ikachukuliwa for granted, watu wakawa wanatuvalisha tu chupi kichwani. Bros, tuache kuwaongopea Watanzania. A manager in Europe is not a manager in Africa. Hilo lieleweke. Meneja wa Ulaya yuko accommodated na mfumo wa management wa Ulaya. Afrika sisi tuko kwenye mfumo wa coaches, kwa sababu hata kozi yetu sisi ya juu kabisa ya football coach ni haimruhusu kocha kuwa manager. Wenzetu wametupiga gap kwa sababu wana kozi kubwa kabisa ya ukocha ambayo ni UEFA Pro License, within which utafundishwa management, within which utafundishwa coaching courses. Unanielewa? Kwa hiyo in Europe, wewe sasa hivi nakupa task. Google, nenda Google sasa hivi ama ingia hata transfer market and whatever. Search jina la kocha yeyote. Search jina la kocha yeyote. Yule kocha akiandikwa a football coach, nakupa 500,000. Wewe nenda sasa hivi andika Jose Mourinho Google, andika Jose Mourinho, itakavyokuja is a football manager. Nenda kaandike Sir Alex Ferguson, nenda kaandike Sean Dyche, nenda kaandike yani Ruben Amorim. Inalokuja kwenye equation ni a football manager. Kwa sababu wenzetu sasa hivi, kwanza ili mradi ufundishe Premier League in Europe, lazima uwe na UEFA Pro License within which unafundishwa management. Ukiwa na kozi ya UEFA A, kwa maana UEFA Diploma A in Europe, unafundisha timu za vijana kwa maana under 18, lakini pia unayo nafasi ya kuweza kufundisha timu za Championship, sio Premier League. Kwa hiyo in Europe Unayemuona kocha yeyote kwenye Premier League yule anakuwa referred to as a manager. Tusidanganyane jamani, imeniuma. By the way, niko kwenye naumwa hata ukiangalia mpaka sasa hivi by the way sijalala. Ni hivi pia nimeshushiwa, kama niseme nimeshushiwa ndoto ama maono, lakini pia ukitazama namna ambavyo inaonekana naumwa, lakini nimeona Watanzania wasiongopewe. Tunaongopewa, kuna watu wanapindisha pindisha maneno. A manager in Europe is not a manager in Africa. Kwa mfano tu Tanzania sisi tuna mfumo wetu wa kuwatambua makocha, na ndio maana kwenye kanuni za ligi kuu, kanuni namba 76 inamtambua kocha mkuu, inamtambua kocha msaidizi, inamtambua kit manager, inamtambua daktari wa timu, lakini pia inamtambua meneja. Kwa hiyo jamani, tusiwaongopee wa Tanzania. Don't take advantage of Tanzanians because of their illiteracy, then uka una chip in your agendas. Bro, hatujasoma, hatuna elimu, lakini you don't take us for granted bro. Msituongopee, mnatudanganya. Full stop.